Naam, karibu sana mtazamaji wa America Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kutoka Washington DC nchini Marekani. Mimi ni Erick Martin ambaye ninakuletea habari na matukio mbalimbali ambayo yanajiri duniani. Leo hii tunaanzia pale barani Afrika ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya muundo wa wizara, uteuzi wa mawaziri na naibu mawaziri na kuhamisha wizara mawaziri na naibu mawaziri mbalimbali. Wizara zenye muundo mpya ni pamoja na uwekezaji, viwanda na biashara, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, pamoja na wizara ya afya. Mawaziri na naibu mawaziri walioteuliwa hii leo ni pamoja na Nape Moses Nnauye, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Yusuf Masauni, naibu waziri Wizara ya Fedha na Mipango, kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Dr. Pindi Chana, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Dr. Angelina Mabula, naibu waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Hussein Bashe, naibu waziri Kilimo, kuwa waziri wa Kilimo. Anthony Mavunde, naibu waziri wa Wizara ya Kilimo. Jumanne Sagini, naibu waziri Wizara ya Mambo ya Ndani. Dr. Lemomo Ole Kiruswa, naibu waziri Wizara ya Madini. Bwana Ridhiwani J Kikwete, naibu waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Atupele Fred Mwakibete, naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Hata hivyo, mawaziri na naibu mawaziri waliohamishiwa wizara nyingine ni pamoja na Mheshimiwa Jenista Mhagama, alikuwa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, amehamishiwa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Ummy Mwalimu alikuwa ofisi ya Rais TAMISEMI, amehamishiwa Wizara ya Afya. George Simbachawene alikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani, amehamia Wizara ya Katiba na Sheria. Profesa Joyce Ndalichako alikuwa Wizara ya Elimu, amehamia ofisi ya Waziri Mkuu kuwa waziri wa Nchi, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Innocent Bashungwa alikuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, amehamia ofisi ya Rais TAMISEMI. Profesa Adolf Mkenda alikuwa Wizara ya Kilimo, amehamishiwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Dr. Dorothy Gwajima alikuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, amehamishiwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum. Mohamed Mchengerwa alikuwa ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, amehamishiwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Dr. Ashatu Kijaji alikuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari TEHAMA, amehamia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Naibu mawaziri watatu ambao pia leo hii wamepata nafasi katika baraza jipya la mawaziri chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni pamoja na Hamis Hamis, alikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani, amehamishiwa ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Dr. Hamad Chande alikuwa ofisi ya Makamu wa Rais, amehamishiwa Wizara ya Fedha na Mipango. Mwanaidi Hamis, naibu waziri Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, amehamishiwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Orodha kamili sasa ya wizara, mawaziri na manaibu mawaziri, mtazamaji wa Swahili, bila shaka sasa mtazamaji wa America Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kutoka Washington DC, nikuletee sasa orodha kamili ya viongozi ambao wamepata nafasi jioni hii ya leo. Ofisi ya Rais Ikulu, Kapteni mstaafu George Huruma Mkuchika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi Maalum, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi. Deogratius Ndejembi, Naibu Waziri wa Nchi. Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Innocent Bashungwa, Waziri wa Nchi. Dr. David Silinde, Naibu Waziri Elimu. Dr. Festo J Dugange, Naibu Waziri Afya. Ofisi ya Makamu wa Rais Bwana Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Dr. Hamis Hamisi, Naibu Waziri. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Pindi Chana, Naibu Waziri wake ni Ummy Nderiananga. Pamoja na kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako waziri wa nchi, Patrobas Katambi naibu waziri. Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Madelo waziri, pamoja na Hamad Chande naibu waziri. Wizara ya Ulinzi, Dr. Stergomena Tax ni waziri huyo, ikiwa haina naibu waziri. Tukiangalia wizara ya mambo ya ndani ya nchi, Injinia Hamad Masauni waziri, Jumanne Sagini naibu waziri. Wizara ya Sheria na Katiba, George Simbachawene waziri, Geoffrey Pinda naibu waziri. Wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, Balozi Mbaruk Mbaruk naibu waziri. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe na Anthony Mavunde akiwa ni naibu wake. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mashimba Ndaki pamoja na Abdallah Ulega akiwa ni naibu waziri. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ni Dr. Angeline Mabula, wakati Ridhiwani J Kikwete ni naibu waziri. Wizara ya Maliasili Utalii, Dr. Damas Ndumbaro pamoja na Mary Masanja akiwa ni naibu wake. Wizara ya Nishati, January Makamba, Stephen Byabato ni naibu waziri wake. Wizara ya Madini, Doto Biteko, naibu wake ni Dr. Lemomo Ole Kiruswa. Wakati Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa na Atupele Mwakibete naibu waziri uchukuzi, na mhandisi Geoffrey Kasekenya ni mhandisi Geoffrey Kasekenya naibu waziri upande wa ujenzi. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji waziri na Exaud Kigahe ni naibu waziri. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na Godwin Mollel akiwa ni naibu wake. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, wakati Omar Kipanga akiwa ni naibu wake. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima waziri na Mwanaidi Hamisi akiwa ni naibu. Wizara ya Maji, Juma Aweso pamoja na Injinia Mary Prisca Mahundi akiwa ni naibu wake. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mohamed Mchengerwa waziri pamoja na Paul Ngekul akiwa ni naibu waziri. Wizara ya 22 ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo Nape Moses Nnauye ni waziri na Injinia Kundo Mathew akiwa ni naibu waziri. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga, uteuzi huu wa mawaziri na manaibu mawaziri umeanza leo Jumamosi ya tarehe 8 Januari 2022 na uapisho utafanyika tarehe 10 Januari Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Mtazamaji wa Swahili Villa Online TV pamoja na America Swahili News kutoka Washington DC, mimi ni Erick Martin. Haya ndio matukio makubwa ambayo yamejitokeza pale nchini Tanzania. Bila shaka hii ni kutokana na kile ambacho kilielezwa na Rais wa taifa hilo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufuatia kauli ambazo zilikinzana baina ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amejiuzuru Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kueleza wazi kile ambacho aliona ni maoni yake juu ya utawala wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Pindi ambapo mambo yamebadilika, nasi tutakuletea matukio yote ambayo yanaendelea kutokea hapa duniani. Kutoka Swahili Villa Online TV pamoja na America Swahili News kutoka Washington DC, mimi ni Erick Martin. Asante, naendelea kutufuatilia.